Kocha, mnapoteza mchezo wa pili mfululizo.
Habari. Ndio.
Unadhani shida ni nini hasa? Mara ya kwanza ulisema ni kwa sababu pia na mchoko wachezaji walichukuliwa na kafu zaidi ya masaa 10.
Ya ile mchoko wale ya siku moja mbele ya mechi ya.
Shida nini sasa?
Bo leo nadhani nani namna tunaocheza iko tofauti sana na mechi tulifanya ya kwanza. Leo tulikuwa vizuri, tunacheza vizuri, tunafanya makosa kidogo kidogo tu. Makosa kidogo yenye tunacheza na timu wachezaji wa akili, wachezaji wazuri. Ile makosa inatuadhibu. Ile kona ile sasa, ile goli ya kona ni goli tulitumika sana. Tulitumika, mchezaji mwenyewe alipaswa kwenda pale, hakuwa tayari. Tunaingizwa goli kwa kufuatana na uvivu wetu, sababu ni kitu yenyewe tuliotumika sana ile nani makona ile. Me leo nadhani kama wachezaji walifanya vizuri kushindia machi ya Uganda, walikuwa vizuri, na neno kubwa tulikosa bahati sababu tulikuwa na nafasi karibu tatu, tulipaswa ingiza goli mara tatu, me ila ni mpia.
Unaona wapi nafasi ya Kongo katika michuano hii?
Bo, fasi ya Kongo nadhani tutapigania fasi ya tatu. Nani kuna pointi 4, huyu kuna 6, Egypt kuna 6. Tutapigania sasa mechi ya mwisho na Zimbabwe. Bo Zimbabwe iko na avantage parce que Zimbabwe yeye alishakuwa na pointi moja. Atakuya na atajitolea sana, anajua akatushinda, anakuwa na pointi 4 na anaweza kapita. Anaendelea. Donc itakuwa mechi ngumu na sisi tutafanya namna yote vile vile kusudi tupate pointi 3 kusudi ya kungoja, sababu kuna matimu ingine inaweza kumaliza bila pointi moja. Bila inaweza kumaliza na 0, inaweza kuwa namaliza na pointi 1 na 2, inawezekana vile vile na pointi 3 ukapita ukaendelea. Njoo ile tutakia na ile objective ya kusema kama tufanye yote kabisa mechi ya mwisho tupate hata pointi 3.
Kongo katika historia imewahi kuchukua African Cup of Nations mara mbili. Lakini mara ya mwisho kuchukua ni mwaka 1974, miaka 45 bila kombe la AFCON. Kizazi cha karibuni kimekuwa na shida gani? Kuna nini Kongo?
Bo, unajua hapa sasa nadhani tulishuka kidogo. Wachezaji wetu wengi wanashuka kidogo kufatana na miaka ile iliyopita, miaka ya mwaka 2017 ile AFCON Gabon, AFCON ya nani. Tunapoteza wachezaji wengi sana. Wachezaji wengi walishuka ma timu yenyewe wanacheza. Unajua sisi tunatumainia mingi ni wachezaji wa Ulaya, na wachezaji wengi wetu wa Ulaya walishuka sana ma timu na wengi hawacheze sana. Tuna wachezaji wengi katika duniani, me vile vile ni wengi wenyewe iko na nationality nyingine, me ila ni ile inatupatia matatizo kidogo kufatana na nani na performance yao yetu mwaka huu.
Kocha, baada ya mchezo wa kwanza kupoteza, nilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Kongo ambao wako hapa. Mmoja akawa analalamika, anasema mmefocus zaidi na wachezaji wanaocheza Ulaya ambao wengi wao wamezaliwa na kukulia Ulaya, ni Kongo kwa asili tu, lakini hawana moyo huo wa kuipigania, tofautisha ambao wanacheza ligi ya ndani wanaamini kwamba ni wazuri, nyinyi mmewapa zaidi nafasi wa nje. Hili unalizungumziaje?
Hapana, hapana. Juu tulienda semi final, tulicheza semi final, kisha tukaenda quarter final na wale wale wachezaji. Haiko sababu leo tunapoteza mechi mbili waanze kusema vile. Deutschland alienda kule Brazil. Alibeba kikombe mwaka iliyopita, World Cup iliyopita, World Cup iliyofuata wakamtoa kipindi ya kwanza akarudia nyumbani. Hawakusema kama wale wachezaji hivi na hivi. No, iko ni mpia, inapitikana kipindi mwamo mbaya, inafaa kuitika bila kutafuta nani cause.